Mheshimiwa Flatei Massay.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa nafasi. Uwanja wa CCM Kirumba ni sawasawa na uwanja wa Julius Nyerere Stadium pale Mbulu. Ulijengwa vizuri na sasa unahitaji fedha za kumalizia, na serikali mliahidi hapa bungeni kwamba mtaweka pesa za kumalizia ule uwanja. Je, lini mtapeleka pesa ili uwanja ule ukamaliziwe?
Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa kifupi.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Swali zuri la Mheshimiwa Flatei Massay. Kama ambavyo nimesema, viwanja hivi ambavyo tumepanga kuvifanyia marekebisho bado tunajadiliana na wamiliki ili kuona namna ambavyo tutaanza kuvifanyia marekebisho na namna ya kuviendesha. Na uwanja wake ni mmoja wa viwanja ambavyo vitakuja, japokuwa haviko kwenye awamu hii ya kwanza, lakini vimepangwa na vyenyewe kuangalia namna ambavyo tutavirekebisha na kuvifanyia utaratibu wa namna ya kuviendesha ili wananchi wapate miundombinu ya michezo katika jimbo lake.
Mheshimiwa Halima Mdee, swali la nyongeza.
Asante. Uwanja wa Benjamin Mkapa ni uwanja wa umma, kwa hiyo ni sahihi kwa fedha za umma kutumika kukarabati. Uwanja wa CCM Kirumba ni uwanja wa CCM, kwa hiyo si sahihi kwa fedha za umma kutumika kukarabati uwanja wa CCM. Swali langu kwako ni kwa namna gani hizi fedha za umma ambazo zitatumika kukarabati uwanja wa CCM zitarudishwa ili zifanye kazi zingine za umma?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya serikali.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ambavyo nimesema, tunachofanya sasa hivi ni majadiliano ya namna ya kuvikarabati hivi viwanja, lakini namna ya kuviendesha pia. Kuviendesha kwa maana kwamba hata mapato yatakayokuwa yanatoka kwenye viwanja hivi, maana yake yatakuwa yanatumika kurejesha fedha ambazo zitakuwa zimetumika kuvikarabati. Kwa hiyo ni mtoe wasiwasi Mheshimiwa mbunge kwamba tunachofanya ni kwenda kuhudumia umma ule ule ambao utavitumia viwanja hivi, lakini pia fedha zitakazopatikana zitarudi ili kufanyia shughuli zingine za umma. Asante.
Mheshimiwa Philip Mulugo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kunipa muda wa kuuliza swali langu la nyongeza. Mkoa wa Songwe ni mkoa mchanga na ni mkoa mpya, na toka tumepata mkoa tumeshatafuta tayari eneo la kujenga uwanja wa michezo eneo la makao makuu ya mkoa pale Vwawa Mbozi. Nini mpango wa serikali wa kusaidia tuwezeshe kupata uwanja huo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya serikali.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ambavyo nilijibu wakati najibu swali la pili la nyongeza la Mheshimiwa Angela Mabula, nimetoa rai kwa mamlaka za majiji, mamlaka za manispaa na halmashauri kuona namna ambavyo wanaweza kutenga fedha kwa ajili ya kuanza kutengeneza maeneo kwa ajili ya shughuli za michezo, na serikali itaendelea kutoa ushirikiano mkubwa kwenye masuala ya kiufundi na wataalamu wetu watatumika kuhakikisha hilo linawezekana kama ambavyo wamefanya katika maeneo mengine kama kule Kaitaba mkoani Kagera na Nyamagana Mwanza. Lakini pia nitalichukua jambo hili kama ambavyo Mheshimiwa mbunge ameliweka na kuona namna ambavyo tunaweza tukasaidiana na mamlaka ya mkoa wa Songwe kuona tunavyoweza kusaidia kutengeneza maeneo ya michezo, hasa kiwanja hiki ambacho wameshakipatia eneo katika mkoa wao. Asante.
Asante. Mheshimiwa Daktari Christine Ishengoma.
Asante sana mwenyekiti kwa kuniona. Je, ni lini serikali itaanza ujenzi wa uwanja wa michezo Jamhuri katika manispaa ya Morogoro kwa kiwango cha viwango vya kisasa pamoja na kuweka taa? Asante sana mwenyekiti.
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Uwanja wa Jamhuri Morogoro ni miongoni mwa viwanja vitano vya kwanza ambavyo tumeviorodhesha, ambavyo tunafanya mazungumzo na wamiliki ili kuanza kuvikarabati. Kwa bahati nzuri Jamhuri iko pamoja na uwanja wa Mkwakwani Tanga, CCM Kirumba, Jamhuri ya Morogoro na Sokoine Mbeya, na itakuwa katika awamu ya kwanza mara tutakapokubaliana na mmiliki wa viwanja hivi. Asante.
Mheshimiwa Issa Jumanne Mtemvu, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa nafasi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ndani ya jiji la Dar es Salaam ni wilaya ya Ubungo tu ambayo haina viwanja vya michezo na ili hali ina wananchi zaidi ya milioni 1. Na tukumbuke tayari Mheshimiwa Rais wa awamu ya 5 alishatoa eneo la ekari 72 na ndani yake kuna ekari 11 kwa ajili ya viwanja hivi vya michezo. Je, ni upi mkakati wa serikali kuanza kujenga viwanja hivi ndani ya wilaya yetu ya Ubungo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya serikali.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa sasa nguvu kubwa ya serikali hasa katika sekta ya michezo iko katika kutengeneza miundombinu ya viwanja vitakavyotumika kwa ajili ya AFCON. Lakini tunafahamu umuhimu wa Ubungo kuwa na kiwanja chake cha michezo, na nikuhakikishie tutakapomalizana na hili nalo ambalo umelileta Mheshimiwa Mbunge litakuwa miongoni mwa mambo ambayo tutafanyia kazi kwa awali kabisa. Asante.